Hali yako ya moyo iangalie unapokuwa tajiri, kwa sababu mali ni mungu mwingine, anaweza kukupeleka jehanamu. Marko 4:19. Udanganyifu wa mali na shughuli za dunia zikikusonga, haulipokei lile neno. Kwa hiyo kuna hali ya moyo unatakiwa kuwa nayo. Mali ikija, wewe ni rahisi mno kwenda mbinguni, unaepuka uovu mwingi. Kinyume cha tajiri ni mtu mwovu, sio maskini. Kwa hiyo tafuta mali kusaidie kwenda mbinguni. Kutokana na sala ya Bwana tunajifunza jambo moja kubwa, ya kwamba sala ya Bwana ni ya kikanuni. Utimilifu wa ombi la pili la sala ya Bwana, lazima swala la ombi la kwanza lio limetimia. Wanaposema Baba yetu uliye mbinguni, maana yake lazima Mungu awe baba yako. So, ukimwita baba asiye baba, huyo si baba. Ukisema jina lako litukuzwe, huwezi kumtukuza mtu usiyemjua. Lazima uwe unamjua ili uweze kumtukuza. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Alafu akitukuzwa, akifahamika, sasa ufalme unakuja. Mungu kwanza ajulikane, ndio ufalme uje. Mapenzi ya Mungu hayawezi kutimizwa nje ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mapenzi yake yatimizwe hapa duniani kama mbinguni, kwa sababu ufalme ule umeshatoka sasa, huko mbinguni, huko duniani. Yakitimia sasa, unaweza ukapewa riziki ya kila siku. Baada ya utupe riziki yetu ya kila siku, sasa unaweza kusamehewa makosa. Sasa na wewe unaweza ukawasamehe waliokukosea. Angalia mchungaji, mnyororo huu unasema hivi: ni ngumu mno wewe kusamehe kama haujapata riziki yako ya kila siku. Inaanza utupe leo riziki yetu kila siku, alafu tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Kwa hiyo ili uweze kusamehe waliokukosea, lazima wewe usamehewe, alafu lazima ili usamehewe kirahisi uwe na riziki yako ya kila siku. Maana yake ni kwamba ukiwa maskini ni ngumu kusamehe.